Wanangu, mi lefu naiona ngumu, jua kali bana, mkeni amani.
Ngumu sana.
Wela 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 wela.
Oya! Mr. Deno.
Oh, ai ai.
Warembo.
Eh, bana Godi, kama days.
Ndio kufika bana.
Niambie Godi.
Ah, mimi niko fresh niko.
Niambie mwana, siku hizi nakupigia tenje ushiki.
Ah, good. Ala, umenipigia saa ngapi?
Nimekupigia morning mwanangu, siku hizi wajivuta kweli kana kwamba umeoleka Saudi bana.
Ah, mbona hivyo tena yani, eh? Hata kama tumetuzidi lakini uko mezidi. Wewe tupe mchongo ile umetupigia simu sijui nini nimeshtuliwa nao, tupe mchongo tujue tufanye nini.
Eh, ndio maana yake Mr. Deno. Wewe kama umepata point yenyewe tuchoree ramani tujue tunaishie.
Sasa sikizeni mchongo wenyewe ndo huu sasa.
Eh.
Wewe jamaa, tulieni, mimi ndo baba maplani, fomu zenyewe niko nazo.
Oa cheki, kama vipi wewe tuchoree mchongo mwanangu.
Haya maisha venye anaenda, tusubiri kutimiza maandiko tunajikuta tunafeli.
Una maana gani bingwa?
Sasa hivyo ndo aga watu wanafeli, acha papara. Mnamjua yule kijana mwenye anaishi pale chini bondeni?
Ah, yule kijana machachari pale. Yule tajiri pale aliachiwa mali na budake.
Kumbe tuko sote. Akili zako sumaku kweli.
Eh.
Kwa hivi jamaa, kesho nataka tuingie location.
Location inamaanisha nini yani?
Unaona pale juu, pale jamaa, uko na kijana wangu amenipea mchoro. Kesho pale kuna begi inasafirishwa na begi yenyewe ndio imebeba mpunga. Sasa tutaishi vipi kiboya hivi wakati mabwenyenye wako?
Wazi, sasa hiyo ndo nuru msee.
Mtaweza?
Ah, sasa nani hawezi?
Sasa nani hawezi?
Oya jamaa, sije mmoja wetu akafeli.
Asije mmoja wetu akatusnitch.
Angalia, maisha yametuchapa sana. Kwa hivyo cha kufanya hapa tuangalie kesho asubuhi tupige machimbo ama vipi?
Eh, ndio hivyo.
Hivyo.
Eh.
Give it to me like.
Asante, naomba chupa ndogo ya mineral. Asa.
Asante, karibu.
Ah, nimeshukuru.
Sasa mbona umefeli jamaa?
Acha kutuzingua bosi. Kama tumefaulu kuchukua begi ama
Ona iko hivyo. Sasa Jaki uko wapi hapo?
Jaki?
Usijali. Jaki tumekuwa wote, ameenda dukani kunywa maji.
Tumsubiri atafika.
Ah!
Oya, Bingwa anatupoteza bana, tumalize misheni.
Hivi ulikuwa wapi wewe? Ulikuwa wapi wewe?
Allah.
Nikigundua kwa wewe ni snitch, kichwa chako supu yangu.
Oya, amesikia, tugawanye mali.
Mbona kitu kumepita? Kama malaika hivi.
Malaika?
Umeona hiyo begi?
Hapana mkubwa. Lakini wenye wamechukua nimewaona na wameingia kwenye himaya yangu, na nitaua mmoja baada ya mwingine, na nitahakikisha pesa yako imerudi.
Tafadhali sana naomba unisaidie.
Usijali mkubwa, nitalifanyia kazi.
Asante sana.
Sali, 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 kina Deno wako wapi?
Wako hapa kina Mili.
Kina Deno wako wapi? Tulia, tulia Sali. Tulia, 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 tulia. Sasa tumepotea katika msitu. Tutafute njia ili tutokane na haya mashetani katika msitu. Unaenda wapi Sali?
Mwaka!
Mwaka, Mwaka, umeona kina Deno huko?
Nipe sijaona tukasubiri tu nilikuwa natafuta kama utaona.
Sasa sikia. Sasa hii tushike hii njia, tuwatafute kule kama tutaona, alafu tuone jinsi gani tutatoka katika msitu.
Okay, sasa basi tuendeni.
Bili, Bili. Iko shida? Shida nini?
Nimechoka, nimechoka. Nimechoka. Niko hapa hapa siendi.
Godi, nikwambiaje kufanya kazi na
Wewe nikwambie, haina haja ya kulaumu. Uelewa? Tutafute njia ya kutokea kwa sababu hili janga limetupata sote, sawa?
Simama dada.
Dada. Simama dada. Simama dada, basi tulia.
Niliwaambia umeingia kwenye himaya yangu na hakuna atakayetoka salama. Nitaua mmoja baada ya mwingine.
Salma. Mbona mtembea peke yako katika huu msitu?
Kwani kuna nini?
Shetani ametutokea kule, shetani wa huu msitu ametutokea sisi na kina Mr. Deno kule.
Sasa tufanyeje?
Sasa wewe shika hii na mimi nishike hii, tukutane kwenye ule mti. Utakayemkuta mwambie tupatane kwenye ule mti, sawa?
Sawa.
Haya.
Riziki, sasa ukitoka hapo enda kufanya nini? Ama enda kulala?
Ramadhani hii basi naenda kulala.
Riziki, njoo.
Kuna nini jamani? Uko na shida gani ama umepotea njia? Ndio, nimepotea.
Sasa itakuwaje hii? Hata sijui kama fanya.
Sasa ilikuwaje mpaka ukajikuta hapa? Ilikuwa sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sasa mashetani yako hapa katika msitu. Sasa shetani na mimi ni wapi na wapi?
Taki, Taki, kuna mtu pale.
Naam.
Kuna mtu pale.
Ni vipi?
Samahani kaka. Tunaulizia njia.
Njia ya wapi sasa?
Tunatokea hapo, hapo majengo.
Majengo, kwani mmefanya nini huko mpaka mmetoka nje?
Sasa hatujui kaka, tusaidie, tunaweza kutoka katika hiyo njia.
Kwa nini sasa mko mbio na mnanishtusha?
Samahani kaka, tunaomba msaada, tuonyeshe njia.
Samehe kaka, tunataka tuonyeshe njia huko.
Nyinyi vipi nyinyi?
Kaka tusaidie.
Tusaidie. Njia ya kutokea ni karibu. Ni karibu.
Atulizeni basi mwanzo. Lakini mmenishtusha sana.
Fanyeni hivyo tena tafadhali jamaa zangu. Sawa?
Sawa. Sawa, samahani.
Samahani kaka.
Haya, haya, haya. Sikilizeni sasa, nimuonyeshe barabara kama iko wapi. Anifuateni mimi hapa.
Una hakika kaka hiyo ndo njia?
Hii ndo barabara hii, hii ndo barabara hii. Nyinyi hamkujui, sasa mnifuate mimi. Sasa maswali mengine ya nini sasa? Kwa nini kaka?
Nakuja.
Haya, angalieni barabara iko hapo mbele sasa. Kwa hiyo mnafaidika saa hii, mnaona mimi sina maana mpaka mmenituma. Sawa, nendeni.
Ah, we, kina Jaki ndio wale pale. Twendeni.
Tulieni, tena tuko kamili kweli hapo.
Milii uko wapi?
Pana Milii hapa.
Milii hatuwezi mwacha kwa msitu. Sisi sehemu salama kwake, lazima tumrudie.
Sasa tufanyeje? Tufanyeje?
Lazima tumrudie.
Lazima turudi kwa kichaka tukamtafute Milii.
Ni kweli, na kwa kuwa sote tumepatana hapa, turudi tukamtafute, halafu tuje tugawanye hii pesa.
Sasa?
Wakati tulikuwa tumetupana yule shetani, nilibahatika kutoka na hii begi.
Ah, we.
Hebu tuone.
Basi twende tukamtafute mwenzetu.
Bwana vipi?
Nilikuwa na dadangu tunatafuta kuni. Tukatuuliza dada mmoja akasema amepotea njia.
Ah, ni Emily huyo. Ni Emily. Emily tumempoteza. Emily hatuko naye.
Ehe, ni huyo, twendeni tumtafute.
Huko tena?
Usijali dada, tupo wote, twende tupeleke.
Jaki, sana nionaje? Hebu niangalie mtazamo.
Uko poa tu, kwani rada?
Ilikuwa naonaje sahi kutoka hapa, hiyo pesa yangu na yako iweke tuanze life. Unaonaje hiyo ofa?
Kaofa katamu sana. Pia mimi nilikuwa na wazo kama hilo.
Kuna mmoja wetu kati yetu hapa yuko na imani.
Imani tena? Yaani nyinyi mnakosa imani. Mimi na imani kwamba tutatoka hapa.
Milii!
Milii!
Milii! Milii! Upo salama?
Kwani wewe nani?
Mimi ni mkombozi. Nakumbuka wakati mkifanya ule wizi.
Wizi?
Wizi. Kuna kitu mliangusha.
Kitu gani hicho?
Kuna shilingi 5 kubwa iliyoanguka na mmoja wenu aliokota.
Nani alokota pesa? Nani alokota pesa? Niambieni nani alokota pesa? Niambie nani alokota pesa?
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli mkubwa.
Hakuna haja ya kugombana.
Mimi ndiye niliokota hiyo pesa, lakini nikapitia dukani nikaenda kununua chupa ya maji. Kwa hiyo nahisi niliacha huko.
Kwa hivyo shida zote zatupata sababu ni wewe.
Cha msingi basi.
Kweli?
Tulieni. Cha msingi basi. Inabidi mrudi kwa duka mwende mtafute yule shilingi 5. Kwa sababu shetani hata waacha yuko hapa hapa kwenye huu msitu ili kuchukua ile shilingi 5 yake airudishe kwenye mizimu.
Mwende mkaichukue.
Hao wengine wako wapi?
Sali, tafadhali usihuzunishe nafsi yangu. Mimi sipendi kukuona katika hii hali. La msingi ni kufanya kuona njia gani ambayo tutaishika ili tutoke katika huu msitu. Usihuzunike tafadhali.
Mambo dadangu.
Poa, karibu.
Asante, nisaidie na maji baridi yale madogo, alafu na pikeza 20. Na leo nataka nikashike kashike kiasi.
Sawa. Ah, balance yako ndio hii.
Asante. Dadangu huyu naye. Dada, hii pesa ni nyingi sana. Asante.
Haya, karibu.
Mimi cha mtu mimi hapa, asante.
Haya.
Ah, vipi bro?
Ah, poa poa, niambie zi.
Poa. Mbona regesha pesa bro, najua kali sana mwanangu.
Ah, jua mkali yani kula cha mtu, yani usikule cha mtu duniani mwanangu.
Ah bro, mwanangu utakufa maskini mwanangu, usiregeshe pesa mwanangu.
Heri nikufe maskini kuliko yani mwanangu ushikwe na wazimu kwa sababu umechukua pesa ya mtu.
Jua kali mwanangu. Ah mwanangu, sasa jua kali na jua kali nakwambia bro.
Au sio?
Ah, na mimi nakwambia.
Jua kali alafu mimi nenda kashika jomba, sina jua kali eh.
Au sio? Lakini usiregee mwanangu, pole.
Ah, fuli mwanangu.
Mani dada, hivi unamkumbuka kaka?
Hivyo una akili wewe. Nafikiri mimi niko na kumbukumbu ya kumbuka la moja atakayeingia mahali hapa.
Samahani Mr. Deno, tafadhali nitaongea naye. Calm down, sawa? Samahani auntie. Mimi ni yule kaka ambaye nilikuja juzi kuchukua chupa ya maji hapa. Nikakupatia 25. Lakini kulikuwa na ile shilingi 5 ilikuwa ni kubwa. Sijui kama unaikumbuka.
Oh. Ninakumbuka. Ziko hapa ni mbili, sijui yako ni gani.
Ah, usijali auntie. Nisaidie na hizi. Mimi nakaa katika ule mtaa wa kati pale. Nitakuja kurudishia kesho, sawa? Acha nikaipeleke kwenye nipeleka alafu nitakurudishia, sawa auntie?
Haya, karibuni.
Ah, nimeshukuru.
Haya, karibuni tena.
Asante. Asante.
Karibu. Karibuni.
Habari.
Salama. Vipi?
Salama sana.
Niwasaidie.
Samahani kaka. Sisi tulikuja siku moja hapa tukaja tukaiba hii begi ilikuwa na pesa. Lakini ndani yake tukapata kulikuwa na hii shilingi 5. Lakini sasa saizi imekuwa mbili, sijui yako ni gani.
Mimi yangu ni hii. Hii sio yangu.
Shika. Pesa zako hizo.
Oh, nilipata wapi pia hii pesa?
Tulikuja tukaiba hapo ndani.
Pamoja na hii.
Eh.
Hii begi ilikuwa nini?
Tulikuwa tumechapa yani, tumehangaika vijana, tuna kazi. Sasa tukaona heri tujishindie, lakini tusamehe sana kaka.
Nashukuru kwa kurudishia pesa yangu. Hii pesa ambayo iko hapa kwa begi chukueni kama
Asante sana.
Asante sana kaka, tunashukuru kaka.
Asante pia mimi.
Gani?